Ya leo.
Nasema asante, asante sana.
Ubora wenu siku ya leo ulikuwa wapi dhidi ya Young Africans?
Jana nilisema jana tulikuwa kuwafunga Pamba, tumewafunga Mashujaa. Kasema ule wembe Pamba na Mashujaa tutakuja kuwafunga Yanga, jana nilisema press. Yanga ni muda mwingi wanakata sana mpira. Sisi tulirudi nyuma, lakini turudi nyuma kuna plani yetu. Tutarudi nyuma katikati ya uwanja. Tukipata mpira tupige mpira mirefu tupata magoli. Na goli magoli yote tumeona yote mipira mirefu. Yanga wanakuja wanashambulia, sisi tukinasa tunapiga mpira mirefu tunapata goli. Kwa plani
Tumeweza kuwaona wachezaji wengi ambao wametokea Yanga hapo kwenye timu yenu. Hivi unafikiri kwamba changamoto gani ambayo walikuwa wameweza kupata hasa kutoka katika uwanja?
Unasema?
Tumeweza kushuhudia wachezaji wengi ambao wametoka Yanga walikuwa nao katika kikosi chenu na pia tumeweza kuona pia juhudi zao katika mechi hii ya leo. Hivi unadhani kwamba performance gani ambayo mmeandaa nao mpaka kukabiliana na waajiri wao wa zamani?
Nasema kuna Makambo na Yakuba wote kutoka Yanga. Ni uzoefu. Na waacha timu za zamani lazima waoneshe kwamba mimi niliacha lakini bado uwezo nao. Wenyewe umeona uwezo wao, tupambana hadi tupate matokeo.
Mwalimu, mlivyokuwa mnaongoza kipindi cha kwanza kwa idadi ya magoli 2-0, watu wengi walitarajia huenda mngerudi nyuma na kuwaruhusu sana Yanga kuweza kuchezea mpira, lakini hiyo ilikuwa tofauti. Nini ambacho uliweza kuwaambia wachezaji kipindi wanarudi kipindi cha pili na hatimaye kupata goli lingine ambalo limeendelea kuwapa ushindi?
Niliwaambia mkirudi nyuma rahisi kufungwa kwa sababu washambulizi wa Yanga watakuja golini kwetu. Kwa tukikabia juu watakuwa tupo golini kwa rahisi kuwafunga. Ndio tulichosema hiko kwamba tukabie juu tusikabie chini. Tukabie juu na kwa rahisi, tukabia chini rahisi kufungwa.
Mwalimu, shukrani.
Nashukuru.